Mkono mwenyekiti, asante sana. Waheshimiwa wabunge, kwa utaratibu wa kawaida nilipaswa hapa kuwahoji, na sasa kabla sijawahoji kwa adhabu hapa iliyokuwa imependekezwa na kamati ni vikao 10, lakini wabunge wengi katika uchangiaji wamependekeza vikao 15 na wachache, nadhani mwenyekiti amesema wachache ndo wamesema 20, sio? Haya, kwa ile kanuni ya 84 nilikuwa nimewasomea hapo inasema nini. Kwa hivyo kabla sijawahoji inabidi tuwe kwanza ni wahoji kwenye ngazi hii ya mwanzo, alafu mtakapohojiwa mtakuwa mnahojiwa sasa hoja nzima. Nadhani mmenielewa, ndio utaratibu unavyotakiwa, ili msije mkahojiwa kwenye maamuzi ambayo sio. Kwa hiyo tuwe wote tumeelewana. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu waliopata nafasi ya kuchangia ni wachache kuliko tulioko hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki vikao 10 waseme ndio. Wanaoafiki vikao 15 waseme ndio. Wanaoafiki vikao 20. Haya, walioafiki vikao 15 ni wengi. Haya, waheshimiwa wabunge, sasa kwa sababu azimio lilishasomwa hapa bungeni, na sasa nataka kuwahoji kwa hoja ya kamati, lakini pia pamoja na azimio. Sasa pale ilipokuwa inasomeka kanuni ya 84 fasili ya 3A, sasa itasomeka kanuni ya 84 fasili ya 3, bado ni ya 3A, isipokuwa itakuwa inazungumzia visivyozidi 15. Kwa hiyo hapa kwenye 10 itakuwa 15 na itakuwa visivyozidi 15. Waheshimiwa wabunge, sasa ni wahoji wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu uchunguzi, kwa sababu ile sehemu ya kwanza lazima tukumbuke haikuwa na maazimio, kwa sababu ilikuwa ni hoja ambayo inatoka kwenye kanuni inayohusu kusema kama ni ukweli ama si kweli. Kwa hiyo ile ilikuwa haina maazimio. Lakini ninapowahoji na wahoji zote mbili ili taarifa yetu ya kamati iwe imekamilika. Haya, wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu taarifa ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu maoni ya kamati juu ya ushahidi wa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuthibitisha tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo, kusema uongo bungeni na kulipotosha bunge, na uchunguzi wa kamati juu ya tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za bunge, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Hawapo, wote mmeafiki. Asanteni sana. Sasa kwa utaratibu wetu, baada ya kuwahoji waheshimiwa wabunge, sasa Mheshimiwa Mpina anapaswa abebe vitu vyake ili aende kutumikia hiyo adhabu ambayo amepewa na bunge. Kwa hiyo wakati anajitayarisha kubeba vitu vyake, na mimi nitakuwa nasimama kueleza mengine. Mheshimiwa Mpina, tunakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge, kwa adhabu hiyo ambayo imetolewa na bunge leo, inamaanisha kwamba mkutano huu ambao utakwisha Ijumaa, vikao ambavyo Mheshimiwa Mpina atakuwa hajahudhuria vinaanza kesho, lakini kwa sababu kwa utaratibu wetu kikanuni inapo Bunge linapoazimia manake bado tuko hapa kwenye kikao, na unapomwambia mbunge atoke manake adhabu inaanza kuhesabiwa leo, kwa sababu akitoka manake hawezi kurejea kuanzia sasa. Sasa kwa ufafanuzi ni kwamba vikao vitano vinahesabika kuanzia leo mpaka Ijumaa, alafu bunge linalofuata lina vikao 9. Kwa hivyo na bunge linalofuata lina vikao 9. Kwa hiyo ikijumlisha na hivi vitano inakuwa 14. Kwa hiyo kikao kimoja cha bunge la mwezi Novemba hatahudhuria, atahudhuria kikao cha pili cha mwezi Novemba. Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho atakuwa nje ya hili eneo la bunge, na kama ilivyo ada hataruhusiwa kuja kwenye maeneo ya bunge na hataruhusiwa kufanya kazi zinazohusu bunge. Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kuishukuru sana kamati yetu ya bunge kwa kazi ambayo wameifanya katika kipindi hiki kifupi ambacho walikuwa wamepewa kazi hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kufanya kazi hii kwa niaba ya bunge. Waheshimiwa wabunge, baada ya kamati yetu kuwa imekamilisha hii kazi, ni muhimu pia kutoa maelezo kidogo ili wote tuwe sawa, maana pia wako watu ambao kazi yao ni moja tu kwa ajili ya upotoshaji. Sasa kwanza, wabunge wote walioomba kwa ajili ya kuchangia hoja hii wamechangia. Hakuna mbunge hata mmoja ambaye hajapewa nafasi. Sasa yalikuweko mapendekezo kadhaa ambayo waheshimiwa wabunge hapa mmeyatoa na mmeshahojiwa. Kwa hiyo bunge limefanya maamuzi. Kwa hiyo isije ikaonekana sijui ni kamati, sijui nani kafanyaje. Kamati imeleta hapa na bunge limefanya maamuzi. Sasa hoja, waheshimiwa wabunge, wakati inaendelea hapa, wakati mkichangia, mlikuwa mnazungumza kuhusu hoja ya kudharau mamlaka ya spika, lakini wakati huo huo kudharau bunge. Sasa kuna wataalamu huko nje wanaweza kujitokeza na kusahau kwamba hata spika ni mwanasheria, wanaweza kusema sasa kwa nini alikaa yeye pale mbele wakati na yeye hoja ilikuwa inamhusu. Hainihusu hoja hii mimi kama mimi binafsi, inahusu mamlaka ya kiti. Kwa hiyo yeyote anayekuja kukaa hapa maana yake na yeye amedharauliwa. Kwa hivyo sio hoja ya Tulia, tutofautishe hapo, ni hoja ya mamlaka. Kwa hiyo yeyote anayekuja kukaa hapa, kwa sababu anakaa kwa niaba yangu, na sisi ndio tuliopewa kazi ya kusimamia utaratibu hapa bungeni. Kwa hivyo kukaa kwa spika, watu wasije wakasema hoja ilikuwa inamhusu yeye. Hii haikuwa hoja binafsi ya Tulia, ilikuwa ni hoja ya spika, na yeyote anayekaa hapa mbele anafanya kazi kwa niaba ya spika. Kwa hivyo hilo ni muhimu nilifafanue kwa sura hiyo. Lakini pia waheshimiwa wabunge, niwashukuru kwa uvumilivu wenu. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lakini pia Waziri Mkuu na serikali yote, kwa sababu mko hapa, ili swala la sukari ama uhaba wa sukari linapojitokeza kila mwaka halipendezi. Halipendezi kwa sababu kama nchi lazima kuwa na maandalizi ambayo inajulikana kabisa kwamba kipindi fulani huwa kunakuwa na changamoto hii. Na hivyo basi kwa hili jambo namna lilivyohitimishwa leo, serikali ipate picha kwamba kwa kweli bunge halifurahii nchi hii kila wakati kuwa kwenye hoja hii ya sukari. Kwa hiyo kwa sababu viwanda vipo na sasa tumeshapewa picha ya utaratibu huu ambao unataka kuwekwa, tunaamini kwamba jambo hili litakuwa mwisho mwaka 2024. Huko mbele yanapokuja, manake serikali itakuwa imejipanga tayari kuhakikisha hakuna sehemu wananchi wanajikuta kila saa sasa wanasubiria hoja ya sukari kila inapokuja Ramadhani, hoja ya sukari kila inapofika mwezi fulani. Sasa lifike mwisho, na tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa hilo.